Oh yeah, kodi ya 255 leo ina join na kodi ya plus 256 Uganda, ambapo tumepiga story na msanii Eddy Kenzo ambaye ni BET Award winner mwaka 2019. Ametuchana namna ambavyo COVID-19 ilivyoathiri kwa namna moja au nyingine mipango yake ya kuachia albamu yake ya Made in Africa, na kuna album zingine kama nne ambazo tayari ameshazitengeneza, ndio ikaleta kisanga hapa katikati, lakini this year 2021 anaachia albamu yake ya Made in Africa. Though pia amekiri kuwepo kwa mabadiliko makubwa sana kwenye biashara ya muziki ya Afrika Mashariki na kwamba muziki umekuwa ni gharama kubwa nowadays kiasi ambacho wasanii wadogo pengine inakuwa ni ngumu kufanya biashara hiyo, japo yeye ana mpango wa kuwashika mkono baadhi yao.
I have four complete album now, and this album, Made in Africa, I started working on it in 2019, wanted to release in 2020, but because of the COVID, I decided to extend and I release in 2021. I think the music industry is so expensive nowadays. New artist needs a lot of investment to come up, which is very difficult to some of them. But we have many talented kids, many talented people. We're looking forward to have to put more energy in the record label.
Oh yeah, lakini kama unakumbuka back in the days kidogo, Eddy Kenzo na Harmonize waliwahi kuhusishwa kuwa na kabifu fulani ka chini chini, lakini Eddy amesema kwamba hana tofauti naye na hizi zilikuwa ni story tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hazina ukweli wowote, kwamba yeye kwanza waga ana enjoy kinoma akiwa na Harmonize studio, kwa sababu Harmonize waga anakuwa na vibe fulani hivi la kinyamwezi sana. Huyo hapa Eddy.
Yeah, me recording with Harmonize, it is always a good vibe. Harmonize is a good friend of mine. So recording with him is always amazing. I love it. I love it. No problem at all. He's my guy and he has a very good vibe in the studio. So everything is kawa. Me, I can do a song with any artist from Tanzania as long as they are good. I don't mind whether big artist or upcoming. As long as an artist is good and they have a new vibe, I can do a song with.